Naam, hujambo na karibu popote ulipo na kukaribisha sana. Mie naitwa JB Teremo, ukipenda pia unaweza kuniita mjukuu wa Zembwela. Kama kawaida huwa tunakuwa na makala hii ambayo tunajadili mambo muhimu na vile vile pia tunajadili maswala ya kunyosha jamii na vile vile kukosoa baadhi ya mambo ambayo huenda yakaharibu ama huenda yakaharibu ule uhusiano mwema baina ya wanajamii. Kumbuka kwamba maisha yanahitaji mimi na wewe tuweze kuishi kwa amani na mimi na wewe tuweze kupendana sana sana katika wakati huu ambao tuko katika kipindi cha uchaguzi, tunapokuwa tunasubiri uchaguzi mkuu uweze kukamilika. Hapa nazungumzia kura za urais ziweze kukamilika. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea hapa katikati, lakini muhimu zaidi labda niwapongeze wananchi kwa ujumla, kwa sababu wananchi kwa mara hii umeweza kuonyesha hali ya utulivu hata pale viongozi wanapokwaruzana ama wagombezi tofauti tofauti wanapokwaruzana, wananchi wameweza kuonyesha hali ya utulivu kabisa na kuachia wao wenyewe wapambane na mambo yao, na hilo ni jambo zuri, na niweze kusema kwamba wananchi muendelee na moyo huo huo ili uchaguzi hata utakapokamilika, kura zitakapotangazwa na mshindi wa kura za urais atakapotangazwa, basi hali ibaki kuwa ile ile, hali ya amani, tuendelee kuishi kwa utangamano na uwiano mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho nimetaka nizungumze leo ni kuhusiana na Didmus Barasa. Huyu ni mbunge wa mbunge wapi? Kimilili. Didmus Barasa. Huyu ni mbunge ambaye amekuwa mteule, ameonyesha picha ambayo sio nzuri katika macho ya watu wengi, macho ya wananchi na hata macho ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Kumbuka Afrika Mashariki inafuatilia. Ikumbukwe kwamba yule ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete yuko hapa nchini. Kwa hiyo Afrika Mashariki kwa ujumla inaangalia na inafuatilia kila kitu kinachoendelea, na ni kwamba kuna tetesi zinazosemekana kwamba Didmus Barasa aliweza kumpiga mwenzake risasi na kumuua, na kisha baadaye Didmus Barasa akaweza kutoweka. Sasa kumpiga mwenzako risasi kwa sababu ya uchaguzi, hilo sio jambo zuri kabisa. Didmus Barasa. Baadaye kura zilikuwa zinahesabiwa na ameweza kutajwa kama mshindi katika zile kura samahani, ameweza kutajwa kama mshindi katika zile kura ambazo zilikuwa zinaendelea katika eneo hilo, lakini kisa cha kumpiga mwenzake risasi na kisha baadaye kutoweka na hajulikani aliko, hata kwa sasa anatafutwa na polisi. Didmus Barasa, umeweza kuonyesha picha ambayo ni mbaya kabisa na umeweza kuonyesha mfano mbaya sana kama kiongozi ambaye tunatarajia kwamba utakuja kuongoza wananchi wa eneo bunge lako kwa muda wa miaka 5 ijayo. Didmus Barasa, umeweza kufanya kitu kibaya sana popote ulipo, kama unaifuatilia JB Teremo na JB Live, ukiona video hii jua kwamba umekosea Wakenya heshima na umewavunjia Wakenya wengi heshima, haswa kwa kutoa uhai wa mtu kwa sababu tu ya uchaguzi wa Kenya. Tuendelee kudumisha amani sehemu zote tulioko na tusiwe na visa vya vurugu, visa vya fujo hata pale tunaposubiri kura za urais. Mie naitwa JB Teremo, niendelee kunifuatilia kwenye mitandao, kwenye JB Live, JB News pale, kila kitu kitakuwa pale, na hakikisha kwamba unagonga follow kwenye YouTube, hakikisha kwamba una subscribe.